Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. If guys this is your first time you are coming across this video on my YouTube channel, kindly consider subscribing. For the returning subscribers, feel much welcome, and for the loyal families, I love you so much guys, I love you all. Nawapenda nyote kwa jumla na bila ubaguzi wowote. So guys, tafadhali like the video, subscribe and comment down below. And so guys, I think tunaona vyenye kunaendelea, si kuzuri vyenye tunaweza kuwa tukiona ama vyenye tulikuwa tunatarajia, na kulingana na vyenye mambo ilikuwa inaenda, mimi naona si kuzuri na kumeanza kututia uoga after furaha na and so guys, I think mumeona chenye Freddy anafanya na si kupenda kwake. Hiyo hasira Freddy ako nayo, hiyo hasira naishuku. Sioni kama ni hata kama tunajua Freddy kama mtu mwenye anakuanga na hasira, hata kama tunajua Freddy ni rafiki or even a brother, it's like a brother to Senior Dave, hiyo hasira nimeishuku. Hiyo hasira inaweza kuwa imerushiwa Freddy so that Freddy atafanya kitu mbaya kwa OCS so that pia wataweza kumkujia Freddy ama Freddy ataweza kufungwa. Na Freddy kama anaweza ingizwa kwa cell kufungwa, kifungo yake haiwezi kuwa kifungo ya kawaida, inaweza kuwa kifungo ambayo imeambatana na uchawi, sababu wale watu wako na ubaya mwingi sana. Hawa wachawi wanaamini nguvu zao, and so hii hasira yenye iko na Freddy inahitaji maombi. Je, if you are there, unafaa kuombea Freddy hiyo hasira ikuje kupunguka, sababu inaweza kuwa imerushwa hapo. Inaweza kuwa imerushwa hapo kukiwa na target fulani. Hata kama tunajua Freddy venye anapenda Senior Dave, tunajua Freddy venye anamtambua Senior Dave, tunajua wametoka mbali, tunajua yale mambo ambayo wamefanya pamoja, hata kama ni kule kupigania Senior. Guys, tukiangalia tunaweza furahi tukisema Freddy mchape, Freddy mfanye, Freddy gonga. Ya, tunaweza kuwa tukisema hivyo, lakini kwanza tujiulize, after Freddy atagonga, after Freddy atachapa, after Freddy atatenda kile kitendo atatenda, ni nini kitatokea after that? Ni nini kitaendelea after that? Na tunafaa tujue that the next target or the most wanted person here ni Freddy. These people were two targeted people. Freddy na Senior ni wale watu ambao walikuwa wanahitajika sana na hawa magaidi. Saizi wako na Senior. Na tunajua mahali popote Senior hapo wanamzingira na hiyo uchawi. That why inakuwa ngumu kumpata. Na tunajua at long last tutampata sababu tunamwabudu Mungu, tunamwamini Mungu. So we can pray God to control Freddy hiyo hasira yake. Sahi I can only pray God to take control. Sababu Freddy akiendelea venye tunaona, hawa watu watamalizana. Hawa watu watatendana kitendo. Lakini after kutendana kitendo, ni nini kitaendelea? This is a spiritual war. Freddy, calm down. Freddy, jielewe kwanza. Na the reason as to why je or Mungu aliongelesha je kuhusu hasira ya Freddy, si ati alimuongelesha sababu alikuwa anajua that Freddy ni mtu wa hasira, ni sababu kulikuwa kunajulikana ni nini kitakuja ikifika to this situation, ni nini kitatokelezea after huyu mtu atapatwa, na saizi ndicho kinatokelezea. That why aliambiwa kitambo, control your tempers, control hasira yako. Lakini sasa tunaona imemshika tu mara moja. Guys, hii hasira si ya kawaida. Hii si hasira ya kawaida. Hii ni hasira ya kurushiwa na hao wachawi. Mjue wamekasirika. Guys, mimi najua wamekasirika sababu wanaona kama ni maombi, maombi iko kila mahali. So maombi inawasumbua sana. Maombi inawachoma. So na wao wanaweza kuja na passion waseme huyo mwenye mnapigania tutafanya hivi, tutafanya hivi. Wako na mbinu zao zote na sisi tuko na mbinu zetu zote, na hapa si vita Freddy, hapa si vita sababu tunakuhitaji. These are very dangerous people, na hawa ni watu wenye haujui next tunaweza pata Senior Dave.
Tupate Senior Dave immediately tomorrow tuanze kutafuta Freddy sababu ya hii vita. So Freddy, calm down. Control yourself. Nje pray for Freddy, muombe sababu hiyo vita si vita ya kawaida. Hiyo si vita ya kawaida watu wangu. Tusione venye tunafikiria ati tukafikiria ati ni hasira ako nayo sababu ya Senior. Tukafikiria ni ile love ako nayo sababu ya Senior. Tukafikiria ni venye ako na uchungu na huyu mwanaume. Yes, ako na uchungu. Na kila mtu ako na uchungu. Lakini hii hasira, mm-mm. Hii hasira si hasira ya kawaida watu wangu. Hii ni hasira ya kurushwa nao mashetani na watashindwa in Jesus name, sababu shetani hana nguvu, hana mamlaka. Shetani hana uwezo. Shetani nguvu yake yote tunaikanyangia chini ya miguu yetu, sababu Mungu alituambia ametupea nguvu na uwezo ya kupitia na kukanyanga nyoka na ngee, na hakuna kitu ambacho kitaweza kutudhuru. So we believe in that one, that Mungu, hapa kuna kitu imefanyika, hapa kuna nguvu ya giza, hapa Mungu kuna vita imerushwa ndio ikuje kuangamiza Freddy after tumepata Senior Dave. Tunakataana nayo in Jesus name. Tunakataana nayo in Jesus name. We rebuke this war katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaweze kuonekana. Mungu akaweze kupigana hii vita. Mungu akaweze kusimama mahali pale. Tunataka tu Senior Dave. Mungu akapigane hiyo vita mwenyewe na akaweke knowledge. Tunajua Freddy as a wise person, let God control him. Acha Mungu amtie ile knowledge aone that sifai kukifanya hiki, hasira haifai kunicontrol. Atulie, mambo ifuatiliwe polepole pole. Sababu hapo kila mtu ako na hasira na kila mtu anaweza fanya kitu chochote chenye anataka. Lakini swali ni, nje after kukifanya ni nini kitatokelezea? Ni nini kitafanyika? So guys, that is what we are supposed to be asking ourselves. Tusishangilie sana wakati tunaona Freddy akichapa huyo mwanaume. Huyu ni mtu mwenye amekingwa, ako na nguvu zake za giza na tunazikemea in Jesus name. Lakini Freddy, control yourself. Control yourself, tusikuje tukapata Senior na wewe ukadisappear. Utatafutwa aje? Kutafanyika aje? Na ujue hawa watu ukiangukia kwa mikono yao wako na hasira imejaa hivi. Wako na hasira, si kama nyinyi, at least mko na ile God remind kidogo ambayo inawatuliza. So be very much careful guys, na tuombee hawa watu. Si kuzuri venye tunafikiria, ni kubaya, ni kubaya tu. We need to pray. We need to be very strong in prayers. Tunahitaji kuomba, tunahitaji kupigia Mungu magoti, tunahitaji even kurepent guys, ndio hii vita iweze kumalizia vizuri, lakini venye tunaona kukiendelea hivyo hakutakuwa vizuri. So watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and we pray for Freddy. Nawapenda sana guys, bye.